Wacha unayumba kimekwijia kiwewe, nenda ukaroge tena, ukaroge tena, sina habari na wewe. Ndio naumia mpenzi we nateseka we kijana, oh naumia mpenzi we nateseka mie kijana, oh ah oh.
Semacho.
Basi sawa, mi nyumbani na ng'ombe wa urithi na gari lake. Nitamchukua huyo ng'ombe, nitapita baada ya nyumba, nyumba baada ya nyumba, nikusanye taka, nitapata vijisenti.
Sikupingi kwamba hiyo si kazi. Hiyo kazi kama kazi nyingine ya ubebaji wa taka. Lakini hiyo haikukizi mahitaji yako mpaka ukamfikia mke.
Basi sawa, nitauza boflo.
Pofulo.
Ndo kazi zilizobakia mtaani, hamna kazi nyingine ambayo itanikizi mimi mahitaji yangu.
Mjinga faki. Sikiliza nikwambie. Mimi nina uzoefu wa kufanya kazi sana. Na nina uzoefu wa kwenda baharini, nkenda nkavua na nkaleta samaki juu. Na nawajua watu ambao wanafanya kazi ya bahari na mahitaji yao ni makubwa mno, tofauti na hizi kazi usemazo wewe. Na kuomba kesho tukijaliwa panapo haina uzima uende zako Mangapwani. Kule kuna wavuvi na wachuuzi. Wewe utaikamata hii sekta ya uchuuzi.
Eh?
Samaki wakishatoka baharini wakija juu, tia mtaji wako kidogo tu wa shilingi 30,000, yaje 250,000.
Vipi tena mzee mwenzangu, mbona mambo nje tena?
Ah!
Unamwaga hadharani vipi? Usoingia ndani nyumba unayo. Eh?
Eh bwana we. Asikwambie mtu bwana, raha ya kazi yoyote ile lazima uende na vinyimbo kidogo kidogo. Aja japo kwa watu wazima, lakini sometime time tukumbukie kumbukie.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, vipi hali?
Mzima bwana.
Shwari, mambo yanaendaje?
Safi tu za siku.
Salama, alhamdulillah.
Haya, naona unapiga usafi.
Ah, unajua hapa lazima nipige pige usafi usafi kidogo. Lazima tusaidie saidie kidogo na nyumba na mazingira.
Mazingira unafukuza fukuza wadudu, maradhi nini na nini. Sasa lakini usichome moto hizo.
Ndio.
Usije ukaziacha hizo kuku wakaja wakazipekua hizo.
Sawa inshallah. Sawa, nashukuru sana.
Haya.
Haya mzee mwenzangu, unaendea wapi?
Nakwenda hapo kwa shehe hapo alinita. Kwa hiyo nimepata nafasi sasa, nimeona bora nikamsikiliza.
Ehe, yani imekuwa heri sana. Kwa sababu na kijambo changu angalau nataka nikwambie ukifikisha hapo kwa sheha.
Kijambo gani hicho na mzee Manjo? Na uishi vijambo jambo wewe. Ah.
Unajua lazima huu mtaa wetu sasa hivi umeharibika.
Umeharibika kivipi?
Huu mtaa wetu sasa hivi una kabaji. Mtaa wetu huu una bakaji.
Eh. We wapi wewe umeyaona?
Mimi nimeona kwa jicho langu. Mimi bana nimekabwa.
Umekabwa wewe mzee Manjo?
Mimi mwenyewe.
Sababu?
Sababu nilikuwa natoka dukani nimepata pesa. Nimepata pesa nimeuza muhogo.
Na.
Baada ya kuuza muhogo nikauza mbuzi. Nikaenda kanunua simu. Baada kuna kununua simu na simu yenyewe sasa ni hii hapa.
Ehe. Ehe. Eh. Mashallah, makweli kilimo kinalipa. Mzee Manjo na simu kama hiyo ya gharama.
Kilimo hicho.
Halo. Haya. Haya niambie.
Unaona?
Ehe.
Baada ya kununua simu na pia njiani bila ndo hatimake
Ehe. Umekabwa.
nikakabwa.
Baada ya kukabwa, simu nayo yeye kaondoka nayo. Nikamwambia, sikiliza, kama mimi nimezaliwa na mtoto wa kike na wewe muamini Mungu, ni kama nitakugeuza mtoto wa kike. Unaona, hiyo si masihara, ndio kama unavyonijua mimi dada yangu.
Nakujua, lakini usije ukafanya. Usije ukafanya.
Sasa basi, siku ya siku
Bado.
Sasa mimi mama bado nini sasa hapa?
Hayakuhusu mwanangu.
Mama, umeniambia nikafyagie?
Haya.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Jambo, vipi hali?
Mama, na nyi hamshindani.
Ah mama, leo sijisikii vizuri wallahi, mwili unaniuma.
Pole sana. Lakini sasa nataka nikuulize, ile safari yako ulikokwenda kwa shemeji yako umefanikiwa? Na halafu kwa nini ulichelewa kurudi?
Mama, nimeenda kwa shemeji, nimefanikiwa vizuri tu. Na kaniambia ataenda kuniombea msamaha kwa mume wangu. Na kingine, nilipotoka kwa shemeji, si nikaona bora nenda kwa mume wangu.
Umeenda kwa mumeo?
Hilo ndo wazo langu mie. Ufanye hivyo, uuze samaki. Biashara ya kula ndio biashara ya kufanya hiyo. Biashara ya taka mpaka leo mtu alimbike taka, baada siku 3 4 5 ndio uje uchukue shilingi 200. Hapana. Utafika kuzeeka hujapata maendeleo.
Ni sawa. Kwani wewe usiwe unaniuzia samaki alafu na watembeza nyumba baada ya nyumba, na kati wewe ni mvuvi konki?
Ni swala zuri sana. Tena sana. Mie sasa hivi nina muda mwingi sana sijaenda baharini kwa sababu mashini yangu imeharibika. Mashini kwa fundi na sijapata mrejesho kama tayari ishakuwa ama haijawa. Ikiwa leo basi mimi naingia baharini, nitakwambia Mjinga Faki, njoo kwenye ngwanda langu uje uchukue samaki uende ukachuze. Lakini kwa sasa usingoje yangu mie tu, utakufa njaa. Malengo yatakuwa hayatimii. Ukikosa kwangu mie, kuna wenzangu wavua.
Kuna jamaa mmoja anaitwa nani huyu? Nani huyu? Maguo.
Maguo.
Maguo akaja
mkwe wangu huyo. Huyo mkwe wangu ndio alokukaba yeye.
Hajanikaba yeye. Yeye kaja nayo huyo kijana.
Ah, kamleta.
Kamleta.
Sawa sawa.
Na kijana wenyewe mweusi. Yani mpana hivi kidogo. Unaona?
Ana mosi.
Mbaya. Yani mimi na fadhali. Mimi haisa mbele yake yeye.
Nani huyo?
Unaona? Sasa baada kumleta pale, simu yangu akaniambia maka sasa hivi simu yako hii.
Sauti lake baya baya huyo kijana.
Baya baya hivi jamani nyengi likenda lens sijui vijana siku hizi tu hao. Huku na huku anabana, sikiliza, nipe shilingi 10,000 ndo nikupe simu yako.
Anakwambia wewe.
Ananiambia mie sasa. Akasema mimi nikupe shilingi 10,000 na mie ndo uloniibia simu. Nikaona lile jamaa ndo hao hao vijana siku hizi. Unaona eh? Nikatoa shilingi 10,000 mfukoni, nikampa, nikapokea simu yangu. Alhamdulillah, nashukuru simu yangu nimeipata na ndo hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kama sio hivyo sikufichi mzee.
Ungefanya kitendo kibaya.
Kibaya vibaya vibaya ningemgeuza mtoto wa kike. Na jingine kwa bwana Sheha.
Nani alikuruhusu kwenda kwa mumeo? Eh? Ruhusa nitoe mimi kwenda kwa mumeo, sio ujitolee tu kutoa ruhusa kwenda kwa mumeo. Wewe huje kama mumeo mkali.
Sawa mama, mume wangu mkali, lakini mimi nimeenda kujaribu kuomba msamaha, nilidhania atanielewa. Lakini mume wangu kanifukuza kama hanijui.
Ndio loko ukiyataka.
Hapo utajenga nyumbayo, utaoa, utapiga rangi kijumba kile. Maendeleo yatakuwa murwa burudani wala sharaba. Na utaoa mke utakaye, ikiwa mmoja, wa pili, wa tatu mpaka wane. Lakini nataka ufanye hivyo. Uachane na hawa. Hawa ndudu hawa. Uachane nao. Na nafasi yake Mjinga Faki tusiendelee sana kuzungumza. Nadhani hapo tushafahamiana. Nilikwambia unitafutie kweche na nkewe nana, unaniletea bundi. Hawa mimi siwataki, hataki ingia mwizi munda nyumbani mwangu. Hawa hawapigi kelele.
Hawa sio bundi.
Nataka wale ndudu wanaopiga kelele.
Hawa sio bundi. Hawa ni kware.
Si bundi? Kware?
Sasa hao hawapigi kelele. Mimi nataka ni kuku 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 saa 24.
Basi mimi ndo mtaalamu wa hizi kazi, nitakuletea wengine.
Haya inshallah.
Nenda peleka ujumbe, mwambie mtaa wetu tuingize ulinzi shirikishi.
Hilo linafaa nalo Lamsa.
Eh?
Hilo linafaa maana hapa mtaani watashakuwa wanalipigia kelele na wamesema wako tayari kujitolea wakatoa mashirikiano.
Wala.
Hilo sio na wasiwasi nalo, liko njiani.
Haya, kwa hiyo usisahau unapoenda kwa Sheha ala ala mpe ujumbe wangu.
Sawa bwana Manjo.
Bwana eh.
Bwana Manjo limefika. Lakini sasa isipokuwa kitu kimoja.
Ehe.
Huyo mtoto ulionipa dalili zake huyo.
Ndio.
Mimi naona huyo mtoto wa mzee mmoja Makodinda anakaa mtaa pili bondeni hapo ndo anapokaa.
Ah.
Mzee yenyewe zamani alikuwa mkorofi huyo.
Ndio.
Mzee Mbabe alikuwa na marasta mpaka huku na aliwahi kufungwa jela miaka 15.
Hey. Haya.
Mama usiseme hivyo. Mimi naumia. Wallahi mimi mamangu naumia. Nishachoka kuishi hivi. Nishazoea maisha ya ndoa yangu. Nishaimiss mamangu. Ukiniambia hivi mamangu mimi najisikia vibaya.
Baguo.
Naam.
Mimi najua mimi nawe tunaheshimiana sana na tunasikilizana sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hicho ambacho nitakwambia, naomba ukifanyie kazi.
Ndio. Sawa sawa.
Mrudie mkeo.
Ha?
Na alipotoka basi katulia akawa baridi, akamariko kwa hani, mariko kumwamba mchemeke sijui wapi.
Ehe.
Sasa huyo atakuwa huyo mwanawe huyo, na huo urisi huo
Ah. Urisi kwa mrisi cha mwanawe.
wala maji hufata mkondo huyo mwanawe.
Kondo ndiyo.
Lakini kwa hivyo salamu ulizonipa mimi napeleka kwa sheha, hilo swala litafuatiliwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tutahakikisha hapa mtaani kwetu kutakuwa salama, wananchi watakaa na mali zao, na tutakwenda kuomba ulinzi wa polisi huko, japo mmoja tuletewe, tuwe tunashirikiana naye, maana wale wakiona nguo tunajua mapolisi hao, lakini zikawa nguo zake raia tupu tu, wanajua wataweka chuki, ndio wao bwana, ndio wao wakorofi tu.
Baridi. Sasa. Sawa sawa. Ndiyo, sawa sawa. Sawa sawa, ndiyo.
Umenifahamu hivyo?
Nifahamu.
Niachie neno, salamu zako zitafika.
Haya, nashukuru bwana. Haya, inshallah.
Tumefahamiana.
Tumefahamiana. Kwa kitu kimoja lakini.
Asante bwana Maji. Inshallah tuko pamoja bwana.
Haya, sawa bwana.
Asante bwana.
Haya, inshallah.
Haya inshallah.
Lakini na mimi sasa nafuata kwako msema Kondinda.
Usije ukenda.
Nisije nkenda eh?
Nakwambia.
Nisije nkenda. Nakwenda huko huko.
Basi mwanangu, yatakwisha hayo. Hebu tulia. Tulia mwanangu, yatakwisha hayo. Tulia mwanangu, yatakwisha hayo. Unasikia?
Sawa mama.
Tulia mwanangu, usilie mwanangu.
Oha, oha, oha. Hebu subiri gari hapa. Gari yapita hivi. Naona kunkaza. Wapanda ulima ukiteresha bonde. Uelekea wapi ndugu yangu?
Ah, hapa kwa mzee nini Makodinda?
Makodinda mako stamina.
Ehe.
Huyu Makodinda mako stamina.
Ehe, ndo naenda kwa yule.
Haya. Haya, tuondoke hapa njiani kwa tusogee huku pembeni kidogo.
Haya vipi?
Nataka unieleze ndugu yangu kuna nini kubwa zaidi hata uende huko kwa Makodinda mako stamina.
Yaani mambo yetu yale yale.
Ha?
Mimi ndio jamaa sijaridhika naye. Na kwenda kwao kupeleka ujumbe.
Sasa ndugu yangu si tushazungumza haya? Haya tushazungumza haya na tushayamaliza. Tena mguu mosi mguu pili uenda zinga mengine huko.
Maguo. Mimi nalipiza kisasi kwa sababu kiangalia mimi kule mwanake kankaba. Macho hii ametoka. Sasa yeye sasa hivi nakwenda.
Subiri, subiri. Rudi pale. Rudi kwanza, rudi hapo. Sasa maisha yote watu wazima wanapoambiana kitu huka wakafahamiana.
Haya.
Unisikia?
Ah, kwa nini?
Saa hizi wewe hapo ulipo si mtoto mdogo tena. Sheti mambo mengine ya vita vita haya uyaachilie mbali. Utumie hekima.
Haya.
Unisikia? Tushakaa vizuri meda mimi na wewe na tushayazungumza na tushayamaliza. Leo hapa leo kushaingia akili nyingine mbovu. Wenda anza vita huko. Hujui mwenzangu na mie wewe wenda chezea panga langu, uwekwe kitandani, uje ung'olewe haya meno tena haya. Hebu kwanza funua mdomo. Funua mdomo.
Ah!
Uje aje amalizwe hayo. Ije sasa mashaka. Sasa mimi ninachosema hivi, turudi nyumbani. Turudi nyumbani ndugu yangu. Usitafute vita jua kali hili. Ukitafuta vita hatima yake hapo ulipo hivi sasa hujijui mbele wala nyuma. Wajazinga mengine uje uwekwe kitandani. Unisikia? Na kuomba tafadhali, niko chini ya miguu yako. Iachilie. Ya Makodinda mako stamina. Iachilie. Angalia yako maisha haya. Twende zetu nyumbani. Twende baba.
Kama kweli lakini
Twende, kuna mambo mazuri nitaka kwambia. Mungu apotea sasa.
manake kwa kweli nilivyokusudia Maguo nilivyokusudia yani nikamkabe kweli kweli na mimi kwa sababu nikalipiza kisasi cha mwanawe.
Usiwe Usifikie hivyo, ukifikia hivyo ndugu yangu, hatima yake sasa katika wale wakosaji wa kuweza kufanya mambo ya uhalifu na wewe utakuwa waingia. Unisikia?
Ndio.
Na wewe utakuwa ufanya nini? Waingia.
Naingia.
Sasa wewe haya mwachie Mungu, yashapita, alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio. Ndio.
Iangalie mbele, usiangalie nyuma. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya, sasa ndugu yangu, sasa siku ndogo tena wewe.
Ah, na kwa wewe mdogo. Wewe mama unanifuta mimi mtu mzima na wewe yani si mtu mzima.
Ndio, sawa sawa. Wewe hu mdogo tena.
Haya, kwa nini?
Saa hizi manjo, ili upate utulivu wa moyo, ili upate utulivu wa haya maisha tulionayo,
Ndio.
na kuomba utafute mke uowe. Utafute mke uowe.
Unasema vipi Maguo?
Utafute mke uowe. Kwa sababu binadamu wa saa hizi uzeeni, baada ya mali yako ya dini ulionayo ya kwenda kukusaidia akhera, na hapa duniani ni mali zako, na mali kubwa ni watoto.
Ndio. Kweli.
Hawa watoto sasa wewe mwenzangu na mie hunao.
Sina.
Ngami afadhali kidogo nina watoto wawili, lakini mwenzangu huna hata mmoja.
Kweli unajua Maguo umeniambia kitu cha busara.
Ndio.
Upande mmoja nashukuru.
Ndio.
Kwa sababu mimi sasa hivi miaka yangu ishakwenda.
Sawa sawa.
Na ukiangalia mtu ambaye ananifundisha mema ni wewe mmoja wapo.
Sadakta.
Kwa sababu kule niliibiwa, waka nisajishie kwa una moyo wa hikma.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na Mungu akubariki hivyo hivyo.
Na ndivyo binadamu atakiwavyo.
Sasa kuna mtoto mmoja nimempenda. Yaani yumo ndani ya moyo wangu, yani bana. Yaani yule mtoto yani sina raha.
Ndio.
Yaani kila nikilala mwili wote unanisisimka. Sasa nikimfikiria yeye tu sipati amani.
Haya ndugu yangu we, kitu gani kilichokufanya mpaka sasa hivi usitangaze ndoa kwa huyo mwanamke?
Ah, mwanamke yani mwanamke kila ninavyomwambia, yani mwanamke hasikii lolote. Unaona eh?
Ndio.
Kila ninavyomwambia mwanamke hasikii lolote.
Ndivyo alivyo ndugu zetu siku hizi.
Ndivyo alivyo eh?
Hawaamini watu.
Sasa basi, mimi kama mimi mzee Manjo sikufichi.
Ndio. Ndio. Aha.
Maguo.
Naam.
Maguo nakwambia mimi yule mwanamke isli hali. Yule mwanamke namfanyia shirki. Mpaka nihakikishe nishampata. Ndoa kwangu atakuja tu.
Haya, sasa nisikilize kwa makini. Maisha yote watu wasema vipi? Hakuna chenye mwanzo kikakosa na mwisho.
Ndio.
Utafanya shiriki vizuri, mtunke utakuwa naye vizuri. Unisikia? Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ya nne na ya tano mwanamke akubadilikia kimapenzi.
Ah, thubutu.
Akubadilikia kimapenzi kwa sababu ile shiriki ulioifanya ishakwisha mudawe.
Mwanamke ukimtaka kila mwisho wa mwezi unafanya shirki. Mwisho wa mwezi shirki. Shirki shirki. Yule baba wewe unanipa mimi unipita yangu kule umenikosesha. Kuna kwa mzee nani? Na huku unanikosea pia. Huyu hata siku moja sikubaliani nalo. Mimi nakwambia ama mimi ama yeye sikufichi.
Ah, njoo kwanza. Hatujamaliza.
Haya vipi?
Usiwe na haraka haraka.
Haya haraka gani?
Lazima watu kama nyie mupate elimu ili uende sawa na maisha.
Ah, elimu hiyo haipo mwanamke yule. Elimu hiyo haipo.
Sasa sikiliza basi.
Haya.
Misha. Nataka unisikilize hili ninalokuambia, jambo langu hili moja.
Haya. Ndio.
Unisikia? Na tena jambo hili nakuomba ulizingatie na ulifanye na ulifuate.
Haya lipi?
Ili kama unataka jambo la kheri, maana hili jambo la kheri limetiwa mpaka kwenye vitabu vya dini.
Nalijua hilo sana, ndio maana kitabu cha dini hayo hayo ushirikina umo. Na mimi hayo nofanya kwa kitabu cha dini natumia, we hujui, mtoto mdogo tu, lakini mimi najua.
Sawa, wazungumzia shiriki ndani ya vitabu, lakini haijaruhusiwa. Na yoyote yule atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, huyo ana ugomvi mkubwa sana na Mungu. Na kashasema mwenyewe hatakishirikishwa na kitu chochote. Leo wewe unataka kwenda nshirikisha? Eh? Hujui atafuta ugomvi na Mungu.
Sikiliza Maguo.
Aha.
Kwa Maguo nini stamina?
Ndio.
Mimi sikufanikiwa.
Ndio.
Unaona eh?
Aha.
Umenishauri nimekubali mpaka tulia.
Sawa sawa.
Na huku huyu mwanamke yumo ndani ya damu yangu. Je, nifanye nini mwanamke atanimpate?
Hilo Manjo ni jambo dogo sana hilo. Ninachokuambia mimi, akili yako na mawazo yako muelekee Mungu. Usielekee kwenye shiriki. Muelekee Mungu, muombe Mungu ufanikishe jambo lako. Ukishafanikisha jambo lako, hapo ndo kheri kila kitu zitakuja. Zile kheri za ndoa zote zitakuja juu yako wewe. Lia na Mungu. Hebu subiri subiri. Ukisikia watu wakesha na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, haoli hivi. Wewe ndalia hivi saizi.
Sasa wewe unasema nimlilie Mungu?
Ukae useme na Mungu, ukae ufate utaratibu wake na usome na uswali. Umwelekee Mungu, uombe dua, ulete makfira. Mwenyezi Mungu hashindwi jambo. Twende zetu. Hashindwi jambo ndugu yangu.
Sasa maana kwa hiyo nitapata.
Sadakta. Kama una jambo la kheri, una jambo la kheri. Moja kwa moja, kun fayakun.
Nitampata. Yaani
Nahoza. Nahoza.
Kichachuli wasemaje?
Wajua nahoza mpumbavu twalala nyumba moja. Na mimi ndio tunailala chumba kimoja. Lakini asubuhi twajitayarisha kutoka kuja zetu huku baharini. Naona hayumo ndani. Yuko wapi?
Kichachuli niacha saizi. Maana mimi hichi kichwa changu kimoto. Kwa hivyo niacha huo si wakati wewe. Ukifika wakati wewe nitakwambia. Saizi niacha twende zetu baharini.
Haya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wewe mtoto.
Wewe mtoto. Njoo.
Nje kufanya nini?
Njoo, hem njoo nikupe zawadi. Njoo nikupe kitu.
Zawadi gani?
Sikiliza. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Sundus.
Unaitwa Sundus. Unaiona hii nyumba hii? Nataka nikupe kitu uipeleke, alafu nakupa zawadi nzuri.
Mimi bana na njaa, nataka niende nyumbani nikale.
Ah, utaenda nyumbani. Alafu unajua nakupa nini we? Nitakupa pipi.
Sasa mimi pipi itanisaidia nini? Itanisaidia njaa? Haina lolote pipi.
Ndio haina lolote lakini nisaidie wewe, nataka kumpelekea alafu hii pipi yenyewe kwanza unaijua. Kamata hii. Unaona hii nyumba hiyo? Utampelekea dada, kuna mdada utampelekea. Alafu pipi hii hapa.
Yee!
Nzuri eh? Nzuri eh? Tamu hiyo. Ah, shika. Hii pipi shika. Au mpaka ukirudi.
Ni saizi bora.
Sasa hivi eh? Utaipeleka sasa hivi? Shika pipi. Hii unampelekea nani?
Dada.
Mdada eh? Hakikisha unampa dada. Nani?
Dada.
Nani?
Dada.
Usimpe mtu yoyote, usimpe mtu yoyote, mpe dada. Sawa? Fanya hivi. Bio. Umesikia?
Hodi! Hodi!
Pita.